Wapo Waislamu ambao mpaka saizi wanangoja siku Masihi Dajjal aje walisome lile neno kafiri hapa kichwani. Wapo Waislamu namna kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tumepatwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba Masihi Dajjal atakujieni. Alipokuwa akimuelezea Dajjal namna alivyo, akaeleza akasema, Dajjal atakapokuja kichwani mwake pana neno limeandikwa kafir. Hilo neno hatoweza kulisoma ila yule muumini, hata kama huyo muumini hana elimu kubwa ya madrasa, sijui wapi ajenda madrasa, maadamu tu ana imani ataweza kulisoma lile neno. Kivipi huyu muumini anaweza kalisoma lile neno? Ndugu zangu, wapo wengi wanachofikiria hichi kitu, wanafikiri labda kweli siku Dajjal atakuja na hapa juu kaandikwa neno kafiri walisome. Ndugu yangu, huenda ulifikiri, tunakupa ufafanuzi wetu zaidi. Kama utapinga ni juu yako, na kama utafuata pia ni juu yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba Dajjal atakuja na katika kichwa chake paji lake itakuwa limeandikwa neno kafiri, alikuwa akitukusudia na kutumaanishia ya kuwa fitna atakazokuja nazo Masihi Dajjal hatoweza kuziona, kuzifahamu ila mja ambaye atakuwa na imani. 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 Kwa nini mja mwenye imani anaweza kaziona? Ni kwa sababu huyu mja anakuwa anaona kwa nuru ya Allah tabaraka wa taala, na anasikia kwa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aliposema kwamba Dajjal atakapokuja atakuja katika kichwa chake kimeandikwa neno kafiri, bi maana ya kwamba atakapokuja na fitna zake, maana fitna zake zitatangulia. Siku zote kitu ambacho kiko kichwani hapa ndio huwa kinakuwa cha kwanza kuonekana. Ndio maana tukasema kwamba lugha iliyotumika kuelezea mambo ya Dajjal pamoja na dalili zingine za kiyama zimetumika lugha za ishara, kwa sababu watu waliokuwa wakielezewa kipindi kile pale leo hii hawapo. Sisi leo ndo tupo. Kwa sisi ndo tuna kazi ya kutafuta, kutaka kujua kwamba hapa mtume alikuwa anakusudia nini. Hii ndio inaitwa ufafanuzi. Ufafanuzi yani tunaita sisi hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, maana halisi ya yale maneno ni haya. Fitna za Dajjal kwa nini zionekane na mtu mwenye imani na mtu ambaye hana imani hawezi kuziona, hata kama ni shekhe wala au ulama? Ndugu zangu, fitna za Dajjal zinakuja katika muonekano wenye kufurahisha na kupendezesha, lakini uhalisia wake huo unakuwa sio. Uhalisia wake sio. Hasa mtu ambaye amesoma tu sheria au kasoma elimu nyingine nyingine, siku zote huwa anaona kwa macho haya ya nje. Kwa hivyo huyu mtu bila shaka ataziona zile fitna kawaida tu na atazifuata, kumbe anaingia kwenye mitego ya Dajjal. Lakini mtu ambaye ana imani, huyu mtu huwa anaona kwa jicho la ndani. Jicho la ndani manake roho. Qur'ani inathibitisha kuwa roho inaona na inasikia pia. Sasa huyu mja ambaye ana imani huwa anaona na kusikia kwa kutumia roho. Roho ile huwa inawekwa nuru na Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa yule mtu ana imani, basi yule mtu huweza kuona na kusikia. Na kwa huyu mtu itakuwa ni rahisi kwake kuweza kuziona fitna za Dajjal na kuziepuka hata kama hajasoma. Kwa ndugu zangu, haya mambo muyaelewe. Tunawahabarisheni kadri ambavyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametujalia ufahamu, ili na nyinyi pia muweze kuelewa haya ambayo yanaendelea saizi katika ulimwengu huu. Fitna za Dajjal tayari zipo, ila wengi katika watu hawazioni, kwa sababu wengi sana wanaamini katika muonekano, wanaridhika na muonekano wa vitu.